Hi guys, nilikuwa nataka niwaambie kwamba tumefika pazuri. Hakuna kurudi nyuma. Shikilieni hapo hapo. Baada ya zile video za leo za wananchi kuimba hatuitaki CCM, tunataka haki, zile video za leo, watawala wamechanganyikiwa. Na hapa napowaambia wamedata. Wanaenda kuachia gari 60 za mwendo kasi. Okay? Kumbukeni ule mradi wa mwendo kasi wa Mbagala, nishawaambia ule mradi ni wa Rostam Aziz. Ndio maana wameleta gari za gesi, zote ni gari za gesi wameleta kwa sababu wanatumia gesi ya Rostam Aziz. Yaani wamejipa wenyewe ile biashara. Sasa ule mradi ulikuwa bado haujakamilika. Sasa wanachokifanya wanatoa ulikuwa bado haujakamilika kwa sababu ya gesi, zile station za gesi. Rostam alikuwa bado hajakamilisha. Sasa wanafosi kwa sababu baada ya kuona issue inakuwa nzito, so wanaenda kuachia gari 60 ili wananchi mrudi nyuma, ili wawadanganyie, wafanyie danganya toto. Kwanza kabisa hizi gari zenyewe nimeambiwa zilizoletwa ni mavi matupu, hazina muda na zenyewe zitakufa vile vile, mavi matupu. Sasa yani ni ufisadi mtupu kwenye hizi gari mpya zilizoletwa, kama tu hizi za Kimara, ndio maana pia zimekufa haraka, zimenini, yani ufisadi mtupu. So wanafosi wanawaleteni hizi gari 60 sasa hizi ili mrudi nyuma na maandamano. Wamechanganyikiwa, hakuna kurudi nyuma. Tanzania tuna matatizo makubwa, sio tatizo letu sio gari 60 za mwendo kasi. Kwa hiyo jamani, shikilieni hapo hapo, msidanganyike hata dakika moja. Wasitumie hii kuwarudisha nyuma hata dakika moja. Wanaenda kuachia gari 60. Hakuna kurudi nyuma, ni pale pale, tuko pale pale mpaka tupate haki, mpaka nchi ipate haki, tupate haki ya kuchagua viongozi tunaowataka, tupate haki ya kuweka bunge litakalotusaidia, tupate haki ya kuwa na uongozi ambao hauna ufisadi, tupate haki hata tupate maji ya kunywa. Hakuna kurudi nyuma, hakuna.
Ehe, so guys, mnaona yanayoendelea Kimara? Mara ya kwanza wamepanda mwendo kasi, imejaa ndindindi, wao wako mpaka nje, alafu wanaimba hatumtaki, hatumtaki. Najua wengi wenu kwa akili zenu mkafikiria kwamba ile ni wananchi wa kawaida wanaowahi kazini. Mara ya pili imetokea tena incident, wamepanda tena mwendo kasi wakaijaza ndindindi, alafu wakawa wanaimba tena hatutaki CCM, hatutaki CCM. Coincidentally kwamba gari imejaa, watu wanaforce kuingia kwenye hiyo gari, and then coincidentally kuna mtu yuko sehemu anarekodi watu wakiwa wanaimba hawaitaki CCM, wakiwa wanaelekea kazini asubuhi, wamepanda mabasi yaliyonunuliwa na serikali ya CCM. Aya, leo tena huko nakuta clip inapostiwa na watu wa Chadema, na wanaopeleka viral hizo clip ni watu wa huko huko, kwamba leo Ubungo mwendo kasi nyingine watu wameijaza ndindindi, yani gari imejaa, wao bado wameijaza zaidi, alafu wanaimba tunamtaka Tundu Lissu. Kazi yangu mimi ni kuwaletea haya mambo ili hawa watu siku watakaochukuliwa hatua stahiki, msije mkafikiria ni wananchi wenzenu wa kawaida waliokuwa wanaenda makazini. Ushauri wangu kwa watu wanaoishi maeneo ya huko, mshaona tayari ndani ya hili jambo watu wanataka kuleta siasa. Mimi ningekuwa ni nyinyi, mwendokasi zimekuja zimekuta daladala, mwendokasi zimekuja zimekuta bajaji zinazoenda stesheni, gerezani. Na hizi daladala na bajaji bado zipo up to date, zinafanya kazi. Mimi so nafikiri ina make sense kwa mtu anayetaka kuwahi kazini asubuhi, akiona usafiri wa mwendokasi unamsumbua, akatumia njia mbadala ya kufika kazini. Bajaji zipo, daladala zipo, ulikuwa unazitumia kabla ya mwendokasi. Kama idadi ya watu imekuwa kubwa maeneo ya Kimara, Ubungo, kiasi kwamba mabasi yaliyopo hayawatoshi tena, kwa nini badala ya kutumia usafiri mbadala hawa watu wanaona njia bora Ni kujirundika vile kwenye yale magari ili waharibu kabisa, huku wana complain kwamba serikali haijawatendea haki, huku wao ndo wanaharibu kabisa yale magari kwa kuyajaza kuliko ambavyo yale magari yanatakiwa kubeba abiria. Mwenye akili ananielewa kuwa kinachofanyika hapo ni siasa, na nishawaelekeza masuala ya kutumia siasa kwenye mali za umma. Unajifanya wewe mwananchi wa kawaida unataka kuwahi kazini, ila una muda wa kukausha koo lako asubuhi kwenye gari ya mwendo kasi unaimba uitaki CCM, uitaki CCM. Wewe unafikiri serikali nayo ni watoto wadogo, inabeba huo ujinga wako unaotaka kuuza wewe mtandaoni? Mimi if I were you guys mnaokaa Kimara na wapi na wherever, usafiri kwa muda huu kwanza ningeachana nao, kwa sababu tayari mmewasikia wanaimba siku nyingi kuwa wanataka kuandamana mwezi Oktoba, na leo ni tarehe 1 Oktoba. Kwa hiyo wanatafuta kituo cha kuanzia, na stata yao nzuri wamepaona wapi? Ni Kimara, kwa sababu kule kuna watu wengi wanahisi kwamba serikali itaona shida kutuma FFU kule. Na kuhakikishia dalili unaziona. Nimejitolea hapa kufafanua kwa mtu ambaye hajui wanasiasa na haelewi kwamba kinachoendelea hapo ni mchezo wa siasa. Dalili unaziona, Oktoba ndo hii, chokochoko ndo hizo zimeanza wiki mbili zilizopita. Achana na huo usafiri wa mwendokasi kwa hiki kipindi, kwa sababu ninahisi ipo siku gari itakuja kusimamishwa na FFU. Tutakuja kuongea mambo mengine hapa. Kilichofanya wengi wenu mpende kukaa Kimara, kujenga Kimara, kupanga Kimara, hata madalali walikuwa wanapanadi hivyo hivyo, kule saizi kuna mwendo kasi. Kule saizi kuna mwendo kasi. Sasa sababu iliyowavutia nyinyi kwenda kuishi Kimara sasa hivi isiwe sababu ya kufanya nyinyi mtake kuichokonoa serikali. Kwa sababu serikali ilipopitisha huo mradi wa mwendokasi Kimara ilikuwa inaupeleka kwa ajili ya wananchi, na wengi wenu mkahamasika kwenda kuishi Kimara kwa sababu ya huo mradi wa mwendokasi. And then saa hizi mnataka kuigharimu serikali ijutie kwa nini ilipeleka huo mradi Kimara. Haya. Tena mimi nimefurahi leo hivi ambavyo wanaimba tunamtaka Tundu Lissu. Hapo eti chizi mmoja anaposti anasema eti wananchi wamemisi Tundu Lissu, amekaa ndani siku 180. Nikasema finally, finally wameanza kuonyesha uhalisia kuwa hili jambo si la kijamii tena, ni jambo la kisiasa. Kwa hiyo wewe mwananchi wa kawaida, stay out of it. Watu wanaoimba wanataka kuandamana, wanataka kuandamana, wanaowajaza nyinyi mfikirie kuwa huyu rais aliyepo hana cha kuwafanya. Mimi nakushauri kumbuka tu mama yako. Babako kweli alikuwa anakutandika bakula kisawasawa, lakini wewe unaujua ukweli. Siku ambazo mama yako alikuwa akiamua mimi na kunyoosha wewe, anaenda sambamba na wewe hata wiki. Ndo wanawake.
Mama Samia hatukutaki, kama kutekwa acha nitekwe, maana ya maisha mimi nimeshachoka. Nimeshachoka kabisa, hata nikifa leo mimi siwazi. Hata nikija kukamatwa na polisi nikafie jela siwazi. Lakini we mama tumekuchoka, sisi hatukuelewi. Achia kiti hicho. Yaani chama cha CCM sio kama hatukipendi, tunakipenda, lakini wewe ndo hatukuelewi. Ungeachia tu madaraka, urudi Zanzibar, utuachie Tanzania yetu. Maana yani sasa hivi kila sehemu kero, yani ukienda kwa mwenye mwendokasi huko kero. Yani serikali inaonekana haifanyi kazi, kumbe na wewe ndo kiongozi. Kwa hiyo tuachie tu nchi yetu, waingie viongozi wengine. Yani wewe bora uwe hata diwani au mbunge, lakini sio uwe rais. Kwa hiyo kama vipi, wewe tuachie tu nchi yetu, sisi hatukutaki kabisa. Mimi naongea kabisa, hatukutaki. Mimi mwenyewe sikutaki. Wewe rudi tu kwenu Zanzibar, maana toka uingie mimi sijawahi kusikia umezindua kitu kikubwa kama kipindi kile Ankomago. Unaambiwa leo kazindua standard gauge, kaanzisha mradi wa kujenga treni, mara kaanzisha mabwawa ya kufua umeme, mara nchi yetu imekuwa uchumi wa kati, lakini toka wewe umeingia sijawahi kusikia hata kimoja. Kwa hiyo tuachie tu nchi yetu, tunakuomba kwa hilo. Kama nitakuwa nimekukosea, samahani. Kama utachukua sheria, chukua sheria.
Kisha katibu mkuu, viongozi wote wa BAZECHA taifa, viongozi wote wa BAZECHA kanda, viongozi wote wa BAZECHA wilaya, kata, na wasalimu kwa salamu zote za chama, bila kusahau wageni waalikwa, watoa mada. Awali ya yote, napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutufikisha siku ya leo tunapoelekea au tunaposherehekea Siku yetu ya wazee duniani. Baraza la Wazee la Chadema linafarijika kuwa nanyi kupitia jukwaa hili, na tunaamini tutasikika vyema na wahusika watachukua hatua stahiki. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, napenda nikuhakikishie kwamba baraza lako liko salama na linapongeza hatua zote zinazochukuliwa na chama katika vikwazo kinayopitia. Hakika tunapita katika uvuli wa mauti, hasa ukizingatia kwamba vikwazo hivi vinatoka katika sehemu mbalimbali zikiwemo kwa msajili wa vyama, mahakama zetu, lakini pamoja na serikali kuu. Hivyo niwapongeze wazee wote bila kujali itikadi zetu za kisiasa tunaposherehekea siku hii ya wazee duniani. Lakini kipekee kabisa napenda niwashukuru wazee wote wa Chadema ambao mpaka ninapoongea leo bado wapo Chadema pamoja na matatizo yote, lakini wazee wako imara na tumeendelea kuwa na chama chetu pendwa, kwa sababu anasema ukiona nyani mzee ujue amekula au amepitia mishale, amepigwa mishale mingi, amekwepa mishale mingi. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kuendelea kuwepo katika chama hiki, na naendelea kuwaomba na kuwasihi wazee wenzangu, kwa sababu kama mnavyojua kazi yetu kubwa ni kutoa ushauri, kutatua matatizo na migogoro. Sasa kama sisi kazi yetu ni kutoa ushauri, alafu linapotokea jambo dogo tunakimbia, sio sawa sawa. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza. Ninajua waliotangulia wameshaongea mambo mengi makubwa, na nichukue fursa hii kuendelea kuwapongeza wote. Sitaenda sana kwenye dhima au kauli mbiu, lakini niseme tu kwa kifupi, kauli mbiu hii tayari imeshaongelewa na viongozi wetu wa kanda pamoja na watu wa mada. Mimi kidogo nitaongelea mambo machache kuhusiana na kauli mbiu hiyo, lakini vile vile tukiangazia hali halisi ya wazee katika nchi yetu. Kwa kuwa kauli mbiu huwa inatolewa na Umoja wa Mataifa, lakini baadaye nchi au jamii mbalimbali zinaiboresha kutokana na mazingira yake. Ndio sababu Baraza la Wazee la Chadema liliona haja ya kutohoa au ya kunyambua kauli mbiu hiyo ili iendane na hali halisi ya chama chetu na mazingira ya chama chetu. Na ndio sababu tukaja na hiyo kauli mbiu inayosema demokrasia duni na uchaguzi usio wa haki, athari zake kwa matamanio, ustawi na haki za wazee. Sasa basi, tunajua kwamba unapokuwa na uduni wa kitu chochote, lazima matamanio hayatakuwepo, yale mambo ambayo unayatarajia yawepo hayawezi kuwepo. Na ndio sababu tunaona kwamba matamanio ya wazee sasa hivi wa Tanzania yanaendelea kudidimia kwa sababu ya demokrasia duni, lakini vile vile kwa sababu ya chaguzi zetu ambazo hazina haki hata kidogo. Na ndio sababu leo tunapoongea, mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, wakati tunadai haki kwa watu wote, kwa sababu tunajua sheria za uchaguzi na kanuni zake zipo kwa ajili ya chama tawala. Tayari wachache wameshaongea, lakini kwa kifupi tuseme, kwa mfano swala la tume ya uchaguzi, pamoja na kubadilishwa jina kuitwa Tume Huru ya Uchaguzi, bado tume ile haiko huru hata kidogo. Lakini chama chetu kiliweza kupeleka mapendekezo ya namna gani tunaweza kuboresha ibara mbalimbali za katiba, lakini pamoja na kanuni. Jambo hili halijafanyiwa kazi hata kidogo. Lakini tunajua kwamba kama una demokrasia duni, maana yake ni kwamba wazee ndio wanaathirika zaidi, kwa sababu tunajua wazee wa Tanzania tunaambiwa asilimia ni 7% tu ya wazee wa Tanzania wako kwenye hifadhi ya jamii. Lakini vile vile tuna yani kwamba 93% ya wazee wa Tanzania ambao tuko takriban milioni 4.5 hawapo kwenye hifadhi ya jamii. Kwa hiyo unakuta wazee hawa wengi ni tegemezi, lakini pamoja na kuwa tegemezi kwa watoto au wajukuu, bado watoto hawa na wajukuu hawa ndio hawa ambao tunasikia wamepotezwa, wameuawa, wametekwa, kazi ambayo inawafanya wazazi au wazee hawa tuendelee kupata kilio na kukosa matamanio kabisa au matarajio ya kuishi katika hali ya haki na usawa. Hivyo basi, sisi kama baraza tunaona kwamba kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunapaza sauti zetu ili tuweze kupata yale matamanio ambayo tunayatamani. Tutaona ni wazi kwamba sheria na kanuni za uchaguzi nazo hazifai. Kwa mfano, siku za nyuma mawakala walikuwa wanaruhusiwa kwenda na simu kwa sababu mawakala hawa ndio wanaomwakilisha mgombea. Lakini jambo hilo ukiangalia kanuni za sasa hivi, jambo hilo ni kwamba hairuhusiwi wakala kuingia na simu. Lakini vile vile ukiangalia kuna maeneo ambayo kama msimamizi wa uchaguzi ataona eneo la vituo vya kuhesabia kura sio sehemu salama, au akiamua tu kuzuia eneo lile lisihesabiwe kura, anaweza akaamua akachagua sehemu nyingine ya kwenda kuhesabia kura. Sasa tunajiuliza, tutakuwa na uhakika gani kama sehemu hiyo anayoipeleka sio nyumbani kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi au mtu yoyote anayehusiana na Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo mambo haya tunaona hayafai, lakini vile vile tulikuwa tunapigia kelele sana swala la kuenguliwa kwa wagombea. Takumbuka kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 Chadema tayari tulikuwa tumeshakuwa na wabunge zaidi ya 70 katika uchaguzi wa mwaka 2015 na madiwani wengi wa kutosha. Lakini mwaka 2020 wote tunajua ule uchaguzi haukuwa uchaguzi bali uchafuzi. Na actually ulianza 2019 uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukapiga kelele we, tukasema tunahitaji reforms, lakini hazikufanyika. Matokeo yake mchakato mzima wa uchaguzi mwaka 2020, sitaki kuzungumza kwa kirefu kwa sababu wote tunajua kilichotokea. Lakini pamoja na hayo, 2020 tukaingia kwenye uchaguzi. 2021 wote tunajua kwamba rais wakati ule Magufuli alifariki dunia, akachukua mwanamama. Tukaamini kwamba mwanamama Samia Suluhu Hassan ataleta mabadiliko kutokana na kauli zake alizokuwa amezisema, mpaka tukaingia kwenye maridhiano, vyama vya siasa tukaruhusiwa sasa kufanya mikutano ya hadhara. Lakini kilichotokea baada ya hapo, Chadema wakaingia kwenye maridhiano, lakini mpaka tumejiondoa kwenye maridhiano, hakuna jambo hata moja waliloliridhia Chadema walilolipeleka likakubaliwa. Kwa hiyo ndio sababu unaona Chadema ikajitoa. Lakini tulikuwa tunapiga kelele kuhusiana na wagombea kuenguliwa, lakini wote ni mashahidi, pamoja na Chadema kutokuingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Tumeona jinsi ambavyo sio tu wabunge wa upinzani wameenguliwa, lakini mpaka mgombea wa urais ambaye watu walifikiri ndio mwenye nguvu ameenguliwa. Ameenguliwa na tume, ameenda mahakamani, mahakama imemrejesha, lakini nadhani ndani ya masaa 24 mwanasheria mkuu wa serikali akamwekea pingamizi na kwa maana hiyo akaondolewa. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani hakuna demokrasia ilivyo duni katika nchi hii. Lakini mbali na hayo, kuna wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wagombea ubunge waliwekewa mapingamizi, tena mapingamizi ya maana kabisa, lakini hakuna hata mmoja aliyeenguliwa. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani hata katiba yetu inavyovunjwa kutokana na swala lizima la ubaguzi, kwa sababu katiba inakataza kabisa ubaguzi wa aina yoyote. Lakini tunaona jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi kinavyobagua, kwa sababu huyu mwanasheria mkuu wa serikali ni mteule wa rais.
Na ndio huyo amwekea pingamizi mgombea wa urais ambaye nadhani waliona ana nguvu, hata kama ana nguvu lakini ni haki yake. Kwa hiyo ninategemea kesi ambayo iko mahakamani walioifungua itaendelea na tunaombea iwe na mwisho mzuri. Ndugu zangu wengi wamezungumza kuhusu changamoto za wazee. Sasa nitake kusema tu kwamba pamoja na changamoto tulizonazo zikiwemo masuala mazima ya bima ya afya, masuala mazima ya TASAF. Kama mnavyojua, TASAF ni mfuko wa kusaidia hasa wazee wasiojiweza, lakini tumeshuhudia jinsi gani wazee hawa wanavyodhalilishwa, wanafanyishwa kazi nzito, kujenga barabara, kubeba sijui michanga, kubeba kokoto, lakini hela hiyo walipaswa wapewe kama wazee ambao wamefanyia kazi kubwa sana nchi hii. Na ndio sababu wengi wamezungumza swala la pension ambalo na mimi nakubaliana nalo kwamba kama wenzetu, kama kweli tuna muungano thabiti, wenzetu wa Zanzibar hata kama wanapewa 5,000, hata kama wanapewa 10,000, kwa nini Tanzania bara au Tanganyika wazee hata kama hakuwa anafanya kazi? Na hiyo ndio kilio chetu na tulikiweka kwenye ilani yetu ya mwaka 2020 kwamba tukipata ridhaa ya kuongoza nchi hii, jambo la kwanza tutahakikisha wazee wote wanapata pension, hata kama hakuwa mtumishi wa umma au mtumishi wa sekta binafsi, kwamba ukiwa mkulima umefanyia kazi kubwa sana nchi hii, watu wamekula au wanaofanya kazi watumishi wa umma wanakula kutokana na kile unachokifanyia kazi wewe, wawe wavuvi, wawe watu wa aina gani, lakini ni wazee wamefikisha miaka 60 wanapaswa kupewa chochote ili kiwasaidie katika maisha yao, hasa tukizingatia kwamba wazee tunavyozeeka magonjwa nyemelezi mengi tu yanatuandama. Kwa hiyo ni muhimu sana, moja, kuboreshewa afya, bima ya afya hiyo, huduma za afya, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanapata hiyo pension ambayo itawasaidia. Kama ambavyo nimesema, wazee wengi wa Tanzania na duniani kote ni tegemezi, lakini hatuwezi kujilinganisha sisi na nchi zilizoendelea kwa sababu wao wana mfumo wao mwingine kabisa ambao unawasaidia wazee kutoka miaka fulani kuendelea, wana mpaka wana nyumba zao ambazo wanawekwa. Sasa ukija Tanzania kwenye swala la makazi ya wazee, bado makazi ya wazee ni kizungumkuti. Nimewahi kutembelea sehemu mbalimbali za makazi ya wazee. Chakula wanachopewa kwanza ni duni, lakini mazingira pale wanapoishi napo sio pazuri. Kwa hiyo ni muhimu sana haya yote yafanyike. Lakini ni kwa nini tunaona wazee hawa wananyanyasika au tunanyanyasika? Tunanyanyasika kwa sababu moja tu kubwa. Mtakumbuka kwamba sera ya wazee ilitungwa toka mwaka 2003. Mwaka 2024 wameipitia tena sera hiyo. Kwa hiyo tuna sera ya wazee 2003 toleo la 2024. Lakini sisi tulichokuwa tunakitaka sio sera. Sisi tunataka sheria ambayo itakuwa na meno, itawalinda wazee. Tunapozungumza wazee, hasa wale wenye kuwa na macho mekundu, na kuwa na macho mekundu haimaanishi wewe ni mshirikina. Hii inatokana na mazingira. Kwa mfano, nyumba kama ni full suit, unawasha moto ndani, na hii inawapata zaidi wanawake. Sijasikia mwanamume mwenye macho mekundu, wanawake, kwa sababu wanapika, wako jikoni na nyumba haina ventilation na kusema hewa ule moshi utatoka. Kwa hiyo wazee wanakuwa affected au wanaathirika sana na moto, moshi ule, lakini wamekuwa wakiuawa. Takwimu za mwaka 2020 zinaonyesha kwamba takribani wazee 40 walikuwa wanauawa kila mwaka kwa sababu ya ushirikina, kutuhumiwa kwamba ni washirikina. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Haiwezekani sera ikae miaka 23, 22 sasa haijatungiwa sheria. Wanaendelea kuboresha sera, kuboresha sera, huku wazee wanaendelea kufa. Lakini kwenye sera za makundi mengine, kwa mfano sera ya watoto na sera ya wanawake, tukizungumzia masuala ya SOSPA, ilichukua miaka miwili tu tayari kutoka kwenye sera mpaka kwenye sheria, ambapo tunazungumzia sera ya watoto ya mwaka 2007, mwaka 2009 sheria ikatungwa ya mtoto. Kwa nini wazee ambao ni wazee ambao ni watu ambao tunadhani kwamba labda serikali inaona kwamba hawa hawana maana kwa sababu at the end of the day wanaenda kufa, lakini wajue kwamba mpaka tumefikia umri huu kuna vijana ambao wameshakufa sisi au wamezaliwa wamekaa miaka 20 wamefariki, lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea kuishi, lakini na tunashukuru kwamba lifespan ya Watanzania inaendelea kukua. Kwa hiyo swala la kwamba wazee hawa wazee kama alivyozungumza Jenerali Ulimwengu, ndio encyclopedia, ndio gala, ndio sababu nasema wazee hawa ni sawa na nyani mzee ambaye amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo huyu mzee ni gala, ni encyclopedia la kila kitu. Kwa hiyo ni maktaba inayotembea. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali ione umuhimu wa kuwatunza wazee hawa ili waweze kutoa simulizi, kutoa simulizi kwa vizazi vinavyokuja na vilivyopo, kwamba kuna mambo kama alivyosema jenerali, kuna mambo ambayo sio rahisi kuyakuta kwenye vitabu, lakini yako kwenye kichwa cha mtu. Kwa hiyo ninampongeza sana jenerali kwa hatua yake hiyo ya kutaka kuanzisha tovuti au website kwa Kiingereza ambayo itakusanya kumbukumbu. Na mimi nataka nikuhakikishie jenerali kwamba tupo tunaweza kusaidia kwenye kumbukumbu mbalimbali ambazo tutazipata tuweze kukupa, ili kwa kweli tuwe na kitu kikubwa ambacho Watanzania wanaweza wakajifunza, na sio Watanzania tu, nina hakika utakuwa unaweka kumbukumbu za ulimwengu mzima. Sasa nisogee niongelee swala zima sasa la nini sasa kifanyike ambacho tunadhani kikifanyika tunaweza kusonga mbele. Moja ni hilo la sheria. Sheria ya wazee itungwe ili kuwalinda wazee, wazee waweze kujua haki zao, lakini pale ambapo wazee wanakutana na matatizo mbalimbali wajue kwamba wanaenda kushtaki wapi. Wazee wamekuwa wakinyang'anywa ardhi zao, wakinyang'anywa vitu mbalimbali, wakidhulumiwa tu, lakini hakuna sheria. Tumeona kama ambavyo nimesema, wazee wanateswa sana, lakini kama kutakuwa na sheria itawasaidia. Lakini kingine, kwa kuwa wazee ni mojawapo ya makundi maalum nchini ambapo serikali haijaipa umuhimu wa ustawi na maendeleo yao, badala ya serikali kuja na hiyo na hilo sera, basi kama nilivyosema, tuje na sheria ambayo itawasaidia, itatusaidia sana. Lakini nilitaka niseme jambo moja ambalo ni la ushauri, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu kubwa ya utatuzi wa migogoro. Ni kweli kwamba limezungumzwa na mtu mmoja, mjumbe mmoja, kwamba taifa letu linaingia katika uchaguzi bila maridhiano ya kisiasa, na huku tukijua kwamba taifa limegawika vipande vipande, na hili limedhihirika kwa maneno aliyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi alivyosema kwamba ndani ya siku 100 ataunda kamati ya kwamba ameshaona anakuwa rais. Kwa hiyo ndani ya siku 100 za mwanzo atakapochaguliwa, jambo ambalo pia atalifanya ni kuunda kamati ya maridhiano. Swali ni je, kama tunajua au kama anajua kuna tatizo, kama anajua nchi imegawika na yeye kama amiri jeshi mkuu, kwa nini anaruhusu kuendelea na mchakato wa uchaguzi huku akijua tayari taifa limegawika na kwamba solution au jawabu ilikuwa sio kwenda kwenye uchaguzi bali kutibu kwanza tatizo, kwa sababu umeshajua tatizo, na sisi wanasaikolojia tunasema ukishajua tatizo ni nusu ya kutibu hilo tatizo. Kwa hiyo kama umeshajua tatizo, hiyo nusu ilikuwa sasa kulirekebisha, na tunaamini wazee wa nchi hii wapo wengi ambao tunaendelea kumshauri kwamba bado tunaamini kwamba tunaweza kufanya maridhiano kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo namsihi sana afanye hivyo, kwa sababu BAZECHA kazi yetu ni hiyo ya kushauri. Lakini jingine ni kwamba ni wazi sauti na makundi yote zimesikika, yakiwemo makundi ya wazee, ya vijana, taasisi mbalimbali.
zikiwemo taasisi za dini, wakiongelea swala hili la mgawanyiko ulioko ndani ya nchi kwa kipindi hiki, hasa kipindi hiki, na wametoa mapendekezo yao, lakini tunaona yanaendelea kupuuzwa, na ndiyo sababu tunasema demokrasia hii ni duni, kwa sababu wote tunajua maana ya demokrasia ni nini. Demokrasia maana yake ni nini? Tunajua kwamba ni serikali ya watu inayotokana na watu na kwa ajili ya watu. Yaani kimsingi ni utawala wa watu na watawala hutawala kwa ridhaa ya watu. Sasa swali la kujiuliza, je, serikali hii ya Tanzania inatawala kwa ridhaa ya watu au kwa ridhaa ya kikundi cha watu? Kwa hiyo tukishajiuliza hiyo, kama hiyo ndio demokrasia, maana yake ni kwamba demokrasia ni duni. Tanzania demokrasia yetu ni duni sana, pamoja na kwamba kuna swala zima la uchaguzi, kwa sababu tunasema demokrasia ya kweli ni pale ambapo tunachagua wawakilishi, lakini kwa ridhaa yetu sisi. Kweli tunachagua, lakini ni kwa ridhaa ya wananchi wote. Kama ingekuwa kwa ridhaa ya wananchi wote, kwa nini leo Chadema haipo kwenye uchaguzi? Kwa sababu demokrasia haipo. Tumegundua au tunajua kwamba katiba yenyewe ina matatizo. Katiba tulionayo ni ya chama kimoja, yatoka mwaka 77 ikawekwa viraka mwaka 84 ikawekwa tena viraka, lakini ukweli unabaki pale kwamba katiba yetu ni ya chama kimoja, lakini tuko kwenye mfumo wa vyama vingi toka mwaka 92. Kwa hiyo ni jambo la ajabu kwamba leo ni miaka 33 bado katiba ni ile ile. Kila tunavyoongea hawatuelewi, kwa sababu wanatuelewa lakini hawanafanya makusudi, kwa sababu wanajua wakifanya mabadiliko ya haki ni kwamba Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwa madarakani. Hakiwezi kuwa madarakani kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama dola. Na ndio sababu unaona kila mahali tunapoenda mahakamani, mapolisi kibao. Ukienda huku sasa hivi tumesimamishwa kufanya shughuli zozote kwa sababu ambazo hata hazieleweki. Huwezi kama unadai chama alafu ukasema shughuli za chama zifungwe, haiwezekani. Na mahakama inaridhia hivyo. Kwa hiyo kwa kweli haya ni mambo ambayo tunaona athari ni kubwa sana kwa makundi yote, lakini wazee wanaathirika zaidi kwa sababu haki yao inakuwa haipo kabisa. Lakini tumeona pia alivyosema, wamesema wenzangu kwamba swala hata la uwakilishi, kwa sababu sauti za wazee zitasikika tu pale ambapo wamepata jukwaa au forum ya kuweza kuyaongea mambo yao. Sasa ukiangalia kwa mfano, na hapa ni wahurumie zaidi wazee wanaume, kwa sababu ukienda kwenye halmashauri zetu ile mikopo ya asilimia 5-5 sasa hivi ni 4-4-2, 4 kwa wanawake, 4 kwa vijana na 2 kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wanaume wazee hawapo popote. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunapaswa kuyapigia kelele. Lakini sio hivyo tu, ukija pia kwenye uwakilishi katika vyombo vya maamuzi ambako huko ndo sauti zetu zinapaswa kusikika. Ukiangalia kwenye bunge utaona kwamba kuna hizo special seats ambazo ziko kwa vijana na kwa wanawake, lakini hakuna kwa wazee wala kwa wanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana haya mambo ni ya kuongea hata kwenye madiwani hivyo hivyo. Kwa hiyo hizi sauti za wazee tukisema hata tuhamasishe, shida inakuja hapo. Na hapa ni kwenye nukta hii niweze kusema kwamba Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu alikuwa alipose swali kwamba labda kwa nini, ilikuwa sio swali lakini alikuwa anatoa rai kwamba wazee wajihusishe, tuhamasishe wazee washiriki kwenye siasa. Ni kweli. Kama nilivyosema, wazee hawa tunajitahidi sana kuhamasisha, lakini tabu inakuja moja tu, hiyo kwamba moja, kama nilivyosema, huo utegemezi, wengine ni maradhi, lakini wale ambao wapo kama sisi tupo tunaendelea, lakini pia hiyo hofu kwamba kuna demokrasia duni, kwamba ukiwa kwenye upinzani, mimi I believe kule CCM wazee wapo wengi, lakini wazee kwa sababu ya magonjwa na ni mtu anaona naenda labda naweza nikapata pressure nikafanyaje na nini. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tutazungumza, na maanake najaribu kufanyia research. Nimeshafika sehemu kidogo, na nitakuja kwenye chama tutakapokutana tunaweza kuongea ni kwa sababu gani wazee Wazee wengi kwenye upinzani hawashiriki siasa. Lakini mimi nitake kuambia tu, sisi wazee tuna misemo mbalimbali. Kwa mfano, mchelea mwana kulia kulia yeye. Tunaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba wataendelea na hizi janja janja, watachelewa chelewa, wataona kwamba sisi tunapiga tu makelele, lakini methali hizo za zamani sana, wazee hawakufanya makosa, wakasema mchelea mwana kulia yeye, kwamba we mchelea mwana kulia, kwamba we ukaendelea kumbembeleza mtoto au ukafanya mambo kwa muktadha huu, ukaendelea kukataa kusikiliza, basi mwisho wake wewe ndio utakuja kulia. Lakini kuna nyingine nasema pia ni mdharau mwiba mguu huota tende. Hiyo nayo inaeleweka. Ukidharau kamwiba kadogo kamekuchoma, sasa mguu huo utavimba, utaota tende. Lakini jingine, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sisi tutakuwa tumeshapaza sauti. Chadema kwa miaka yote tumekuwa tukiongea, tukishauri serikali, lakini serikali kwa kiburi, kwa kujiona kwamba wao ndio wana dola, wana kila kitu, wamekuwa wakitupuuza. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tu kwamba tunaendelea kushauri serikali, lakini pia wanasema kwa muoga huenda kicheko na kwa shujaa huenda kilio. Sisi hatutaki watu walie, tunataka nchi hii ni yetu wote, tushirikiane kwa pamoja. Hakuna mwenye hatimiliki ya nchi hii. Na kwa maana hiyo tukishikamana kwa pamoja, wakaacha kiburi, tukawa pamoja, tutaipeleka nchi. Wazee hawa wazee sisi tutanufaika, matamanio yetu yatafikiwa, haki zetu tutazipata, lakini vile vile ustawi wa wazee utaboreka maradufu. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, wazee hawa kwa kweli wa BAZECHA wamenituma kwako. Tulikuwa na kikao juzi, wamenituma kwako tukuletee salamu za pole kwa unayopitia kama mwenyekiti wa chama kwa wakati huu. Najua ni makamu mwenyekiti, lakini sisi tunakuita mwenyekiti kwa sababu ni bahati mbaya sana mwenyekiti wetu amekamatwa leo, nadhani ni mwezi wa 6 sasa, toka mwezi tarehe 10 mwezi wa 4, na bado tunapoenda mahakamani hali ni hiyo. Kwa hiyo najua uko devastated, lakini tunakupa nguvu. Wazee hawa wanasema kwamba baraza linakupongeza sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Tuliona ulivyoendeleza mapambano ya no reforms no election baada ya Lissu kukamatwa, Mheshimiwa Lissu kukamatwa. Usiku tunakesha, tutakesha tukimlilia Lissu na kuacha shughuli zote. Walidhani, serikali ilidhani kwamba tutakuwa tunakesha tukilia tukimlilia Lissu na hatutafanya shughuli zozote, lakini wewe kwa ushupavu wako ulisimama kidete na kusema hapana, tutaendeleza mapambano, na kweli uliendeleza tukiwa nyuma yako, na mwisho wa yote tukasimamishwa na amri ya mahakama kwa kesi iliyofunguliwa na ndugu zetu wa Zanzibar. Hivyo wanasema wanakuombea sana, usitetereke, na tunajua huwezi kutetereka. Songa mbele, sisi tuko nyuma yako na wengine wako pembeni mwako. Najua pia kwamba kasi ya vitisho dhidi yako imekuwepo, lakini usitishike, kwa sababu Mungu ndio muumba, Mungu ndio anajua yote. Endelea kuchapa kazi. Wananchi na wananchi wameipokea no reforms no election kwa nguvu kubwa. Tuendelee kupambania hii, nikijua kwamba wewe ndio askari wetu pale mbele, jemedari wetu. Endelea kusimamia haki, endelea kusimamia mapambano haya. Sisi kama wazee tunakupa hekima zetu tukikwambia kwamba endelea, tuko na wewe, tuko na chama, tuko na no reforms no election mpaka kieleweke. Asanteni sana kwa kunisikiliza, ninawashukuruni sana. Asante. Jua kama mwenyekiti amefika.
Wazee wamekuwa wahanga kwa matukio yanayofanywa na viongozi. Wazee wanastaafu, hawapati pensheni. Wazee wanapewa vitambulisho duni vya kwenda kutibiwa. Kwa hiyo wazee wanaathirika. Kwa mfano mkoa wa Mara, wazee wengi wameathirika, wanalea wajukuu kwa sababu vijana wao wameuawa, wametekwa, kwa wengine kwenye mbuga za wanyama huko kila siku wanauawa. Kwa hiyo kazi hii wamepewa wazee. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali inayokuja wazee wapate posho, hata akipewa 200,000 kwa mwezi, ili aweze kutunza hao wajukuu. Sasa hivi wazee wana mzigo mzito sana.
Ukombozi katika taifa letu si swala la lele mama. Tuwe tayari kulipa gharama za ukombozi na kujenga mifumo imara ya taifa letu, na hawatakuja wajomba, hatutapewa kama wali wa msiba. We are supposed to pay the price ya kupata uhuru wa taifa letu. Asanteni sana.
Kiendaga kwenye kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu wanakuwaga na waandishi wa habari wa kuongea, na sisi leo tupo na waandishi wa habari wa kujitegemea wa kuongea. Tunasema kwamba tumekuja leo Morogoro, wanasheria wa serikali wanasema kwamba upelelezi hujakamilika.
Airisho tena.
Sasa kwa nini hawa ndo wanavunja sheria kati sheria inatakiwa wakamilishe upelelezi ndo wampeleke mtu? Wanaoiunda ndo wanaoiharibu, kwa nini?
Nitajitetea mwenyewe, oneke live coverage. Nitajitetea mwenyewe.
Sasa sisi tunasemaje? Hamtutishi, hatuogopi, tunatoka mpaka kieleweke.
Oktoba tunatoka. Alafu wametuwekea tarehe 20 zibaki siku 9.
Tarehe 20 baki siku 9.
Tarehe 20 tuje hapa zibaki siku 9.
Tukitoka hapa tunaenda Oktoba.
Wakati Oktoba tunatoka tunataka tuingie gym. Wiki ya gym. Wiki ya gym ndo mnatupangia hatuji wiki ya gym. Tufanye mazoezi.
Oktoba tunatoka.
Oktoba tunatoka. Yaani mimi
Hatumtaki Mama Samia. No reform. No reform.
Katibu wa BAWACHA Mama Helen, nitakuwepo kutoa salamu kwa niaba ya katibu mkuu. Nitakuwepo kutoa salamu kwa niaba ya katibu mkuu ambaye hivi tunavyozungumza yuko safarini kuelekea Babati mkoani Manyara kwa ajili ya kuhudhuria kwenye kesi inayoendelea huko. Kwa hivyo ninafikisha kwenu wazee salamu kwa niaba ya katibu mkuu wa chama, na salamu zangu kwenu. Shikamoni wazee wangu wote, na hongereni kwa maadhimisho ya siku yenu hii, siku ya wazee. Mheshimiwa Mwenyekiti wa BAZECHA Mama Helen, Mama Susan Limo, makamu wa baraza, katibu, manaibu wote na wazee wote pamoja na watoa mada, wazee ambao wamezungumza na nimewafuatilia wote. Ninashukuru sana kupata heshima hii kwa niaba ya katibu mkuu kutoa salamu kwenye hii siku muhimu. Ni kweli uzee na kuzeeka haziepukiki. Siku kadhaa au miaka kadhaa nyuma, na mimi nilikuwa kijana, naona siku zinakwenda tu. Kwa hivyo uzee ni hatua ya kila siku, yaani kuzeeka ni hatua ya kila siku ya kuelekea kwenye uzee. Kwa hivyo ni kitu ambacho hakiepukiki. Maadamu siku zinakwenda, basi ndio mchakato na hatua ya kuelekea kwenye uzee huo, na hivyo ni vyema sana kuwapa heshima wazee, na wewe ukijua kwamba kuna siku utafika na utaitamani hiyo heshima uipewe, uipate. Ili kuwa na uzee mwema, basi ni vyema uandae ujana wako vizuri, ili ufaidi uzee wako uwe uzee mwema. Mimi ninatambua na kuheshimu sana nafasi ya wazee. Ninajua katika maadhimisho ya siku hii, moja ya dhumuni kubwa ambalo limekusudiwa kwenye siku ya leo katika yale madhumuni ya msingi ni pamoja na kuongeza uhamasishaji na kuhakikisha wazee wanaendelea kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kijamii, kiuchumi na kisiasa.
kwa namna yao kama wazee washiriki kikamilifu. Na tusisahau pia dhumuni la msingi sana la kujadili matatizo ya wazee, na hivyo hata ndani ya chama ni vyema sana tuwe na mjadala wa kuangalia ni mambo gani au vikwazo gani vimekuwa vinakwamisha wazee kuwa na ushiriki wa kikamilifu katika shughuli za kisiasa, kwenye shughuli za ndani ya chama. Na hivyo vikwazo ni vyema tukaviangalia na tukaviondoa na tukaviepuka ili tuweze kutimiza lengo la msingi la kuhakikisha wazee wanashiriki kikamilifu, na nafasi yao kwa kweli ni ya muhimu sana. Niwape simulizi hili fupi kidogo tu. Mwaka 2016 wakati tunaandaa yale maandamano ya ukuta Septemba, wakati huo mimi nilikuwa katibu wa kanda kaskazini. Sasa katika moja ya maandalizi nikawa nimekwenda mkoani Tanga, Korogwe. Katika kile kikao, tulipoingia ndani ya kikao nikakuta ukumbi umejaa wazee. Ukumbi ulikuwa umechukua takriban watu kama 220 hivi au 250. Ukumbi wote umejaa wazee. Alafu tunaenda kufanya kikao cha maandalizi ya maandamano ya ukuta. Sasa tukiwa pale mbele, nimeingia nimekaa pale mbele na viongozi, nikawa namsemesha moja ya afisa wa kanda ambaye alikuwa ametangulia kwa ajili ya kuandaa kikao. So nikamwambia, nyinyi watu mko serious kweli? Yaani tunaandaa maandamano ya ukuta, halafu mmerundika, mmeleta wazee hapa. Hamna vijana, mmerundika wazee humu ndani. Are you really serious? Sasa wakati namuuliza yule kijana, kuna mzee alikuwa pale mbele akanisikia ninamuuliza huyo kijana. Sasa nilivyoongea naye yule mzee akanifuata. Akaniambia, katibu, unajua nikueleze, ni wazee peke yao ndio wanaweza kuelewa maana ya ubaya wa udikteta. Hawa vijana wa siku hizi hao ambao wanashinda kucheza pool table, wanashinda kushangilia Simba na Yanga, wanashinda kufuatilia udaku wa Wema Sepetu na Diamond, hao vijana hawawezi kuelewa madhara ya udikteta. Kwa hiyo sisi tumerundikana humu ndani kwa sababu tunajua kipindi cha Idi Amin wa Uganda, mambo tuliyopitia. Tunajua kipindi cha Jean Bedel Bokassa wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, huyu alijitambulisha kuwa mfalme Empara Bokassa. Tunayajua kipindi cha Mengistu Haile Mariam wa Ethiopia, aliongoza kampeni ya Red Terror ya kuangamiza wapinzani na maelfu ya raia waliuawa. Tunajua zama za Nicolae Ceausescu. Anasema alikuwa na mkono wa chuma, aliongoza Romania kwa mkono wa chuma, chama kimoja cha kikomunisti. Sasa sisi wazee, ukisema neno dikteta, yani tunayakumbuka hizo, tunawakumbuka hawa madikteta kwa majina yao na ubaya wao. Ndio maana tumejaa humu ndani, kwa sababu tuna kumbukumbu ya madikteta wanafanyaga nini. Dikteta hata akikuta watu wawili watatu mnaongea tu, mnasali kanisani, anaweza akaona mnamzungumza yeye akawapiga. Kwa hiyo ndio maana wazee tumekuja hapa tunaelewa. Lile jambo lilikuwa funzo kubwa sana kwangu, na ndilo ambalo amelizungumza Jenerali Ulimwengu kwamba wazee wana hazina yenye kumbukumbu ya mambo mengi ambayo tunahitaji kuwasikia, wayasimulie. Vijana wetu wasimuliwe. Wanaweza kusikia habari ya udikteta, lakini kuna wazee wameishi kwenye zama za udikteta, watakwambia kuhusu Jean Bedel Bokassa, mambo aliyoyafanya, Nicolae Ceausescu, mambo aliyoyafanya. Kwa hivyo wazee na wajibu mkubwa sana na nafasi kubwa sana ya kutoa masimulizi, wakati mwingine kuyarekodi na kusimulia mambo ambayo yatakuwa ni elimu ya maana sana na ya muhimu sana kwa vijana. Ni katika zama hizi na katika kipindi hiki ambapo ni kweli demokrasia yetu iko mashakani na tupo katika kipindi ambapo taifa letu limepasuka, limegawanyika kwa kweli. Umetangaza uchaguzi ambao kimsingi Taifa haliko pamoja. Makundi mengi yana vilio na malalamiko juu ya ukweli, haki, uwazi katika mchakato wa uchaguzi. Sasa jambo hili linawahitaji wazee, wazee waliojaa hekima na busara kuzungumza kwa sauti kubwa ambayo itapata heshima. Niwakumbushe wazee, ninajua mnafahamu, lakini katika mambo haya matatu tunatarajia taifa kupitia kwenu ninyi wazee wa Chadema na wengine ambao mnasikiliza, basi myafanye bila aibu na myafanye kwa ujasiri kabisa. Jambo la kwanza, sisi kama vijana of course tunaelekea kwenye uzee, tunawaona ninyi wazee kama walinzi wa ukweli, haki na amani. Ninyi ndio walinzi. Wakati mwingine tunasema tuilinde amani kutoka iliyoletwa na wazee wetu. Sasa nyinyi ndio wazee. Sasa tunawatazama ninyi kama walinzi wa ukweli. Pakisemwa uongo, kebeeni uongo. Nyinyi ni walinzi wa haki, yale yasiyo ya haki teteeni haki. Ninyi ni walinzi wa amani. Amani ni tunda la haki, kwa hivyo teteeni haki, ilindeni amani. Ndivyo tunavyowaona, na ndio nafasi ambayo pengine kupitia siku ya leo ninaweza kuzungumza kama sehemu ya kwanza ya kuwakumbusha kwenye wajibu wenu. Jambo la pili, tunawaona wazee kama wapatanishi. Taifa ambalo haliko pamoja ni taifa linaloelekea kuanguka. Kwa hivyo wazee tunawaona kama wapatanishi kwa hekima mlizo nazo, wapatanishi kwa busara zenu. Ninyi ndio mnaotakiwa kuwa mbele na kuongoza maridhiano yatakayoleta maslahi ya taifa kuwa pamoja. Taifa hili linakwenda kwenye hichi kinachoitwa uchaguzi likiwa limepasuka vipande vipande. Ni ajabu unakwenda kwenye 8 wa Chadema ambao wana maumivu ya matendo mabaya ya chaguzi za nyuma. Una waumini wa kanisa ambao wana maumivu na serikali hii na chama hiki cha Mapinduzi, wamenyimwa fursa ya kuabudu. Una maumivu ya watu ambao ndugu zao wameuawa, na vyombo vya dola vikituhumiwa, wametekwa, wamejeruhiwa, wameumizwa. Maelfu ya watu ambao wamenyimwa haki zao, yatima na wajane na wazee wengi ambao hawatendewi haki. Kwa hivyo hata unaposema unaenda kwenye uchaguzi alafu taifa lina vipande vimepasuka pasuka hivi, ni maigizo na ni ubatili mtupu. Jambo hili linahitaji wazee kulileta taifa na kulipatanisha. Kemeeni kauli ya mzee mwenzenu Jakaya Kikwete aliyoitoa hivi karibuni kule Kibaha, akizungumza kwa habari ya kwamba anaiona CCM chama kimoja kutawala, kuongoza bunge, na kamwe hawatathubutu kuchanganya pumba na mchele. Hii ni kauli ya udhalilishaji. Sisi tunazijua tambo za kisiasa, lakini kauli kama hii kutoka kwa mzee, hii kauli sahihi haionyeshi hekima. Nani pumba hapa? Nani pumba? Nani mchele? Ni dhahiri vyama vya upinzani au na Watanzania wengine wasiounga mkono CCM ndio wanaitwa pumba. Sasa mzee, unawaita Watanzania wasiounga mkono CCM pumba? Kauli hii inatakiwa ikemewe kwa sababu haileti upatanishi, haileti taifa kuwa pamoja, inalipasua taifa. Na tatu, sehemu ya muhimu sana ya wajibu wenu kwa taifa kama wazee tunawaona kukumbusha mara nyingi bila kuchoka, kukumbusha mara nyingi bila kuchoka kwamba matatizo yaliyopo kwenye mifumo ya uchaguzi yakipuuziwa, malalamiko yaliyopo kwenye mifumo ya uchaguzi yakipuuziwa, na iwapo Watanzania wataendelea kuona kwamba viongozi hawapatikani kwa mifumo ya haki na wazi, basi bila shaka jambo hili litaleta au litazaa kutokuelewana, litaleta utofauti, litazaa fujo, litazaa serikali kutokuaminika, na kuna madhara makubwa yanaweza kutokea huko mbele. Haya mambo matatu ninayaona katika nyakati hizi na katika kipindi hiki, ninyi wazee mna wajibu wa kuyasema sana sana kwa ajili ya lengo la kuliokoa taifa.
Na mwisho nimalizie kwa kusema hivi, kuna usemi unasema hivi, wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Hili neno mimi ni Mkristo na nimelisoma kwenye Biblia na nililipa kutafakari sana kwamba kwa nini wazee wataota ndoto alafu vijana wataota maono. Ikanipa kufanya tafakari ya kwamba hivi ndoto ni nini? Na nikapata ukweli ni kwamba ndoto ni picha au mawazo, hisia ambazo zinamjia mtu akiwa usingizini na zinamjia au zinaibuka kutokana na kumbukumbu ya mambo ya nyuma yaliyotokea au mawazo ya siku ile ilivyokuwa. Kwa hivyo ndoto zinamjia. Kwa ndoto zile zinakuja kutokana na mambo yaliyotokea nyuma, na ndivyo inavyosema wazee wataota ndoto. Kwa hivyo hizi kumbukumbu zinapokuja zinampa utulivu wa kuzitafakari mzee sasa, kuzitafakari, kuzichuja, na hivyo zinamfanya mzee kuwa na mambo mengi yenye hekima na uzoefu na ujuzi ambao unaweza ukatoa tahadhari kwa kijana au kwa mtu yoyote, kwa sababu anakuwa ameyapitia. Kwa hivyo wazee wa Chadema na wazee wa taifa hili, mioyoni mwenu na akilini mwenu mmejaza uzoefu wa mambo mengi sana. Mmejaza heka heka nyingi za kimaisha, purukushani nyingi ambazo mmezipitia. Ni wakati sasa wa kuyaibua hayo ambayo mmeyapitia na kuyatengenezea naratibu ambayo inaweza ikalisaidia taifa hili. Msinyamaze wazee wa Chadema na wazee wa taifa hili, msinyamaze, hasa katika kipindi hiki ambapo taifa la Tanzania linahitaji kimaalum kabisa katiba ambayo itatatua matatizo ya mifumo ya uchaguzi, ili tuwe na mifumo ambayo ni ya huru, haki na inayoaminika. Sasa mifumo hii ndiyo itakayoleta utulivu, kwa maana mifumo mizuri ya uchaguzi italeta chaguzi zinazoaminika, itapata viongozi wanaoaminika, na yale ambayo mnayatarajia sasa ninyi kama wazee, matamanio yenu ninyi kama wazee, basi mimi naamini bila shaka kwa viongozi waliopatikana kwa njia halali ya haki ya wazi, basi viongozi hao watayajibu matatizo ya wazee ambayo yamekuwa yanasema mara nyingi, watafikisha matamanio ya wazee ambayo yamekuwa yanasema mara nyingi. Basi na ninyi wazee mtaendelea kuishi kwenye taifa lenye amani na utulivu, na mchango wenu kwa taifa kiuchumi, kijamii, kimaisha utaendelea kuwa wenye tija, wenye maana katika taifa hili. Basi nifikishe salamu za katibu mkuu, ninawatakia kila laheri. Uzee na kuzeeka haviepukiki. Kwa hivyo vijana wenzangu, tuandae ujana wetu vizuri, ili tutakapofika kwa wazee, basi tuwe na uzee wenye baraka, wenye manufaa kwa ajili ya chama chetu na kwa ajili ya taifa letu. Ninawashukuru sana na ninawatakia kila la heri. Asanteni sana. Naibu, sijui mmenipata?
Asante Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Chama. Tunashukuru kwa salamu kutoka ofisi ya Katibu Mkuu wa Chama. Umetutia nguvu, umeamsha ari kwa wazee. Neno lako limefika mahala pake. Asante sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu. Sasa nitumie fursa hii kumkaribisha Naibu
Jeshi la Polisi, IGP Tanzania, nakupa pongezi kubwa sana. Vijana wako kwa sasa wanapiga kazi, wanalinda raia vizuri. Kuna changamoto ndogo ndogo pindi wanapotimiza majukumu yao, baadhi ya vijana wanashindwa kutii bila shuruti. Hapo ndo tofauti kidogo unakuja baina ya jeshi la polisi na raia. Lakini nalipongeza jeshi la polisi. Tupo katika kipindi cha uchaguzi, hali ni shwari, amani imeimarika, Makamanda wa mikoa Tanzania nzima, naona ripoti zote ni nzuri. Waliokabidhiwa vituo vya wilaya wanavisimamia vizuri, na wapongeza jeshi la polisi. Hata viongozi wanapopita wa vyama mbalimbali wanawapa ushirikiano. Kwa hiyo napenda kuipongeza jeshi la polisi. Pia natoa rai kwa raia, mnapoona vijana wa jeshi la polisi wanatimiza majukumu yao, mwe na stara, msiwaingilie. Ti bila shuruti. Usipotumia akili utaumia wewe. Fuata maelekezo, onyesha ushirikiano, na nyinyi askari muonyeshe ushirikiano na raia. Tunaelekea kwenye kufa. Ni siku moja. Umezaliwa siku moja, utakufa siku moja. Wewe kijana wa Kitanzania, wewe Mtanzania, wewe bibi wa Kitanzania, shangazi, naam, amkeni. Ifikapo tarehe 29 twendeni tukawachagua hao viongozi wetu. Ukimuona sehemu husika kuna mbunge mzigo, piga chini; diwani mzigo, piga chini, na ukota juu. Kama hujalizika naye, piga chini. Kwa kuwa kura za safari hii, kama amesimama mgombea mmoja hana mpinzani, una haki ya kuandika kura ya hapana. Zitajumlishwa kura za hapana, zikionekana ni nyingi, uchaguzi utarudia. Tume mdau ipo fair. Acha kulala, acha kusema sipigi kura, unakosea. Twendeni wa Tanzania tukapige kura. Kura ni haki yenu, kura ni maisha. Tunataka kule Dodoma wanapotunga sheria waende wananchi wa vyama vyote, waende wabunge wa vyama vyote, ni haki yao, ni bunge lao. Lakini hii tabia hii, sipigi kura, wewe unamsusia nani? Hata mwanamke kama wewe unasusa wenzako anachukua anapita naye. Ukisusa chakula wenzako anachukua anakula anapita mbele. Baadaye utaanza kushika shavu, oh serikali, oh serikali. Acha uzembe, tumia akili yako.